Ataongea na roho yako. Ninajua inawezekana ukawa na neno moja tu kwa ajili yako leo, mwingine akawa na maneno matatu, mwingine manne, lakini kuna kitu kwa ajili yako asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo, somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo tujifunze linaitwa kupambana na majangili wa ndoto. Kuna watu wanaitwa majangili wa ndoto. Biblia inamtambulisha shetani. Unajua Bwana Yesu alipokuwa anaongea kuhusu shetani hakumtaja kama shetani. Ni sehemu moja tu kwenye Biblia ambapo Yesu alisema nimemwona shetani akishuka kutoka mbinguni. Lakini sehemu zote nyingine alikuwa anamtaja kama adui. Jina alilopenda kumtumia Bwana Yesu ni adui. Adui ni mtu au kitu ambacho kinazuia usitimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kusudi la Mungu ni nini? Mungu alikuita uje utawale. Mungu alikuita uje utawale wanyama, mimea na vyote vilivyo chini ya jua. Mungu akukuumba aje akutese. No, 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 no. Hakuna mstari kama huo katika Biblia hii. Kwa mateso yote yanatoka kwa adui. Maumivu yote, magonjwa yanatoka kwa adui. Lakini yawezekana umemfungulia mlango mwenyewe kwa sababu ya kutokujua. Na nia ya adui kubwa, kama alivyokuwa mwizi yoyote mwingine, lazima akutapeli. Atajifanya kama mtu mwema, lakini kikubwa anataka akupotezee maisha yako yote. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema adui aji ila aibe, kuua na kuharibu. Lakini ashukuriwe Mungu, mstari unamalizia sehemu ya pili unasema, bali mimi Yesu nilikuja ili muwe na uzima, tena muwe nao tele. Lakini pia maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa, naomba tuende nyuma kidogo, tuanzie mstari ule wa 21, 24 mpaka 30. Kidogo ni parefu, lakini naomba tupasome pamoja kwa sababu pana maana kubwa. Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 30. Sikiliza kwa makini sana. Yesu akawaambia watu mfano mwingine. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Sikiliza kwa makini. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake. Basi mimea ilipoota, akusema asubuhi, anasema mpaka muda ukapita, mimea ilipoota na kuanza kuchanua, magugu pia yakaanza kuonekana. Watumishi wa yule bwana mwenye shamba wakamwendea wakamwambia, Bwana, bila shaka ulipanda mbegu nzuri katika shamba lako, sasa magugu yametoka wapi? Yeye akawajibu, adui ndiye aliyefanya hivyo. Basi watumishi wake wakamuuliza, je, unataka twende tukayang'oe? Naye akawajibu, la, msije, labda mnapokusanya magugu mkang'oa na ngano pia. Acheni vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji, kusanyeni kwanza magugu mkayafunge mafungu mafungu ya kuchomwa, lakini ngano ikusanyeni mkaiweke ghalani. Sikiza kwa makini. Yesu anasema kwamba wewe baada ya kuokoka ndio mbegu. Mungu amekupanda kwenye maisha haya. Bwana Yesu alipokuokoa alikutegemea utaishinda dhambi. Bwana Yesu alipokuokoa alitegemea atakubariki kweli kweli. Bwana Yesu alipokuokoa Alitegemea atakuponya magonjwa yote. Lakini wengi wameokoka, bado magonjwa yako pale pale. Wengi wameokoka, bado tabu za maisha ziko pale pale. Wengi wameokoka, wamepoteza matumaini kuliko walipokuwa mwanzo, kwa sababu adui amekuja usiku akapanda nini? Magugu katikati ya ngano. Nisikize kwa makini. Bwana Yesu anasema ile mstari wa 25, wakati watu wamelala, adui hawezi kuja kabla hujalala. Ukiacha kuomba katika Ukristo, naomba unielewe vizuri. Mtu akwambia amelala katika Ukristo, maana yake usali, umeacha kwenda kanisani, uko busy Jumapili, baada ya kwenda kanisani unaamua kwenda kwenye mambo mengine. Badala ya kuamka kuomba, unaamua kuangalia TV, mambo vitu ambavyo havieleweki wakati mwingine. Adui atatumia TV kupanda sumu kichwani, na akisha kupanda imeondoka, atatumia simu kupanda sumu kichwani. Ndio maana katika kizazi chetu kama kuna sumu mbaya ni message za simu, kwa sababu ikisha kuingia kichwani imekuharibu. Ni picha unazoziangalia kwenye simu, ni TV ambazo zimejaa nusu uchi kila sehemu. Kabla hujakaa sawa, adui amepanda magugu badala ya kupanda ngano. Yesu anasema kesheni muombe. Mpendwa katika Bwana, hakuna shida inakutokea wewe ambayo hujawahi kuota ndoto kwa ajili yake. Hakuna changamoto inaweza kutokea kama umeokoka kweli na Mungu alafu hujawahi kuiotea ndoto. Mungu ameshakupa majibu, Mungu amekupa ndoto, lakini kwa sababu ya magugu huwezi kuiona. Mtumishi mmoja wa Mungu zamani sana alisema, dunia hii sehemu ambako kuna utajiri mkubwa, kuna dhahabu, kuna fedha, yaani ukienda kule unapata vya bure, ni makaburini. Kwa sababu kule hapa katikati kuna watu ambao ni waimbaji wazuri, hawatakuja kuimba mpaka wanakufa. Hapa katikati kuna wafanyabiashara wakubwa, hawatafanya biashara hata ya kuuza kuku mpaka wanakufa. Hapa katikati kuna viongozi wakubwa, hawatakumbia cheo hata kimoja mpaka wanakufa. Kwa kaburi limezika watu na vipawa vyao. Mungu amekupa mikono miwili, mikono miwili na kichwa kama mtu mwingine yeyote, lakini bahati mbaya, kwa sababu ya magugu utaenda kuzikwa navyo vyote kama ulivyokuja. Zawadi kubwa uliyopewa maisha unaipoteza kwenye udongo, kwa sababu umeshindwa kujua, umeshindwa kufanya kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Unajuaje? Naomba nikwambie ukweli, wala sikufichi, na nikwambie Jumapili iliyopita, hiki kitabu kilishushua wanadamu wengi kupitia ndoto na maono. Abraham, Isaka, Yakobo hawakuwa wachungaji wala hawakuwa makuhani. Walikuwa wafanya biashara, walikuwa wakulima, walikuwa wafugaji, walikuwa watu wa kawaida kama wewe na mimi. Lakini ile neema ya ndoto na maono ilipowashukia, maisha yao yalibadilika siku hiyo hiyo. Naomba nikwambie, pamoja na kwamba tuko katika dunia ambayo inapinga sana mambo ya ndoto, lakini siri kubwa za maisha ya mwanadamu zimefichwa katika ndoto. Kwa nini nasema hivyo? Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari kuanzia wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari kuanzia wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari kuanzia wa 17. Na napenda usome kwa makini. Natamani niweze kuona kwenye skrini hapo mbele kwa haraka sana katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 17. Maandiko yanasema, Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, Asema Mungu, nitamwaga roho yangu na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Sikiza kwa makini. Na siku ile nitamwagia watumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, nao watatabiri. Naomba tusimame hapo kidogo. Sikiliza mstari wa kwanza. Anasema hivi, katika siku za mwisho wanadamu wote, narudia tena, hajasema waliokoka, amesema wanadamu wote. Anasema nitamwaga roho wangu kwa wote wote wenye mwili. Kwa ajili ya nini? Kuweza kuona maono. Kwa ajili ya nini? Kuweza kuota ndoto. Vitu viwili, maono na ndoto. Nisikize kwa makini hapa, mpendwa katika Bwana. Kama una maono ya miaka 5 ijayo, huwezi kwenda popote. Kama una maono mwezi wa 12 unategemea kuwa na nini, huwezi kwenda popote. Maisha yako yatakuwa yanazunguka tu. Wale mnaojua mpira wa kumwagilia shambani, ili maji yaweze kutoka kule mwisho vizuri, lazima mpira ufunge vizuri. Juzi nimenunua mpira mwingine kwa sababu mpira uliokuwepo ulikuwa umetoboka toboka. Kwa maji ukiyapeleka kule mbele yanatoka kidogo. Ndivyo ilivyo maisha ya watu wengi. Toka nimeanza huduma nimekutana na Wakristo wengi. Unaambia brother, tulia. Wewe unatakiwa ukafanye shamba. Na mimi nitakusupport. Twende tukalime. Ah, mchungaji, mimi Mungu alinionyesha natakiwa nikasome udereva. Ambia kaka, maadamu umekuja kuwa chini ya huduma, jitahidi usikilize basi. Ah, mimi na maono mengine. Okay. Mungu akubariki, kila la heri. Miaka 5 inapita, unakutana naye tena, yuko vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Amepoteza mwelekeo. Anaanza kila siku kubangaiza, kila siku ana gia mpya. Hakuna siku ana maono ya kwenda mbele. Moja nikamwambia, unapokuona brother, tumeomba Mungu pamoja. Wewe ni mwanasiasa. Na ukimwangalia kwenda anashuka kuongea, Bwana Yesu asifiwe. Wewe nenda kagombea kule, nenda kule kwenye chama kule, ingia chama kubwa. Utaenda mbali. Ah, mchungaji, mimi nataka kuwa motivational speaker. Brother, motivational speaker ni kitu kizuri, lakini nenda huko utakuwa huko motivational speaker. Ah, mimi nimeshafungua kampuni yangu. Haya. Huu ni mwaka wa 6. Bado nafungua kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu maono. Ukifanya masiala huu mwaka 2025, utafika mwaka 2029 umeongezeka tu ukubwa wa mwili, labda na kitambi, lakini uko vile vile kwa sababu una maono. Bila maono watu hupotea. Kitabu cha Zaburi, Mithali 29 mstari wa 18. Lazima uwe na maono ya maisha yako, ili usipofika pale uwe na nafasi ya kumlilia Mungu, Baba nisaidie. Naomba nitoe mifano ya watu wawili katika maandiko. Kuna mtu anaitwa Abraham. Aliishi hivyo anabangaiza bangaiza. Alipofika miaka 75, Mungu akamtokea kwenye maono. Akamwambia, toka nchi ya Uru wa Kaldayo, nenda nitakapokuelekeza mimi, nchi ya Kanaani. Abraham akaanza safari ya kutoka Uru wa Kaldayo kwenda Kanaani. Sikiza kwa makini. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 nasema Abraham jinsi alivyotokewa na Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 ikasema Abraham, mstari wa pili, anasema Abraham akawa tajiri kwa fedha na dhahabu. Sasa jiulize, sio kwamba imetoka mbinguni. Ndio maana tunakataa injili ya kusema pokea muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Pokea gari, gari hatupokee kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Pokea pesa, pesa hatupokee kanisani. Panda, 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 tia pesa humo, zitakuwa nyingi. Sidanganyike, hiyo sio injili ya Yesu. Ukisoma maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Kwenda sura ya 13, Abraham alichimba visima. Mungu alimpa hekima ya kujua namna ya kuchimba visima. Wakati kuna njaa, yeye akachimba visima, akaanza kumwagilia mashamba, akafuga na wanyama, akawa anavuna mazao, anawapa wanyama. Baadaye akaanza kuuza mazao na wanyama, akapata dhahabu. Dhahabu akaanza kuitunza na fedha akaanza kuitunza. Muda sio mrefu Abraham akawa tajiri kupita watu wote. Mtoto wake wa pili, wa kwanza ambaye alipewa urithi anaitwa Isaka. Biblia inasema mwaka ule Isaka alipanda mazao shambani wakati wa njaa, wakati wa sasa. Kwa injili za kitapeli watakwambia hata wakati wa njaa ulipanda tu Mungu utavuna. Mpendwa katika Bwana, usidanganyike na ujinga huo. Mungu sio mashine ya automatic. Mungu anatumia jinsi ulivyo, anakupa neema humo katika mambo yako. Kanisani hatuji kutengeneza muujiza wa pesa wala wa kazi. Unakuja kutengeneza muujiza wa hekima na akili kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa unapokuja kwenye ibada, Baba nipe hekima, nifanye nini nitoke hapa? Isaka, Biblia inasema ukisoma nyuma, unajua usome ule mstari mmoja, ndio maana unajua makini ya Injili ambayo anafundisha mstari mmoja. Ukisoma nyuma, Isaka alifukua visima vya baba yake. Baada ya Abrahamu kufa na kuhama, wale watu walifukia visima vile. Isaka akafanya kazi ya kufukua visima. Akaenda kufanya kitu kinaitwa irrigation, kilimo cha umwagiliaji. Ndio maana Waisraeli mpaka leo ni nchi ambayo ina chakula chao nchini, ka nchi kadogo sana, nafikiri hata mkoa wa Morogoro hauzidi, yaani mkoa tu mmoja wa Tanzania. Lakini wana chakula cha kulisha mpaka wanasafirisha kuja Tanzania. Kwa sababu wenyewe hawana msimu. Wamechimba visima, wana maji ya kutosha, wanatumia maji kumwagilia, inaitwa drip irrigation, sio? Kwa kuna hekima ilimshukia Isaka akapata maono. Biblia inasema katika mbegu moja aliyopanda akapata mara 100. Ndio historia ilivyokaa. Lakini naomba nikwambie, kama una maono yoyote huwezi kwenda kokote. Kuna mtu nakutana naye, mchungaji na shida ya pesa. Okay, una shida ya pesa kwa ajili ya nini? Ah, na njaa nyumbani, nataka kununua chakula. Unamwangalia, unamsikitikia. Unajua huyu hata miaka 30 ijayo ataendelea kuomba chakula. Natamani aje mtu ananiambia, mchungaji, nina idea ya biashara, naomba tuiombee. Naingia katika maombi ya siku mbili. Nataka kwamba nitumie biashara inisaidie kuweza kulisha watoto wangu na kusomesha watoto wangu nisiwe na njaa, nitumie kwa ajili ya kanisa la Bwana. Najua huyu kidogo amehekimika. Kuna roho ya Mungu ndani yake. Kuna neema ndani yake. Atapata shida kwa muda mfupi, lakini muda sio mrefu ataenda kuinuka kitu kikubwa. Ninaongea kuhusu ndoto na maono. Usipokuwa na ndoto na maono, unawaza chakula cha leo. Ukiwa na ndoto na maono, unawaza wajukuu wako watakuja kula nini. Ndio maana picha mbele kubwa, na ndio Mungu anachokisema, siku za mwisho nitamwaga roho wangu, vijana wenu wataota ndoto, wazee wataona maono. Vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Sasa hivi nahitaji kidogo maelezo ya ziada, nitakwambia. Ninaongea nini? Ninaongea kuhusu ndoto na maono. Sasa angalia mstari unaofuata, mstari wa 18. Nataka uulizie, utulie vizuri pale. Nisikize kwa makini, narudia ile kwa mara ya pili kwa sababu nilikufundisha wakati uliopita. Mstari ule wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 18. Natamani tuangalie kwa upya kwa makini sana. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari ule wa 18. Natamani kila mtu aweze kuona, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Sasa sikiliza mstari wa 18 anaposema, naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu. Alafu anasema kwa ajili ya nini? Watatabiri. Sikiliza kwa makini. 17 amesema wataona maono na kuota ndoto. Sikiliza kwa makini. 18 anasema watatabiri. Kutabiri maana yake nini? Kutabiri maana yake kutafsiri ndoto. Ngoja nikwambie, kuna wakati Mungu akikuona umezubazuba usiku wa manane umelala, unashangaa anakuotesha ndoto huko unafanya biashara sokoni. Anakupa ujumbe, mwanangu, hii ngoma unakwenda nayo uende mbali, nenda kafanye biashara. Ukiamka asubuhi, haikuwa ndoto tu hiyo. Unaendelea kubangaiza mwaka wa kwanza, kubangaiza mwaka wa pili, kubangaiza mwaka wa tatu, mwaka wa nne, upo tu busy for nothing. Lakini Mungu alishaongea na wewe kuhusu ufanye nini. Lakini yule ambaye ana hekima, nimeota ndoto hii, maana yake nini? Badala ya kwenda kumsimulia jirani yako ndoto, usithubutu. Ndoto hatusimulii, ndoto hatumwelezei mwingine, ndoto ni siri zako. Mstari wa 18 anasema, nami nitaachilia roho wangu nao watatabiri. Ngoja nikwambie kitu. Mtu pekee anayeweza kutabiri ndoto yako, kutafsiri ndoto yako ni Roho Mtakatifu. Kwa kama hujui tafsiri ya ndoto yako, fanya urafiki na Roho Mtakatifu. Kama unaona huna, chukua muda wa maombi, usitake express. Express utatapeliwa. Naomba nikwambie, hakuna mwanaume wala mwanamke amezaliwa katika dunia hii kwa mtu ambaye umeokoka anaweza kutabiria ndoto yako. Hajazaliwa bado. Kwa sababu Mungu anapokuotesha ndoto inatokana na mazingira yako. Mimi ambaye sijui kupika, ukinionyesha ndoto ya mwiko sijui na nini siuelewi. Kwa hiyo Mungu atanionyesha ndoto ya naandika karatasi ofisini au nafanya kitu kingine. Kutokana na mazingira yako. Sasa kwa mtu mwingine atafsiri, atatafsiri namna yake. Na ukishapokea tafsiri ya uongo ya ndoto, umekula roho ya nabii wa uongo. Umeingia matatizo mara 5 kuliko ulivyokuwa mwanzo. Ninaongea kuhusu wezi wa ndoto na maono. Sikiza kwa makini. Kuna mtu anaitwa Yusufu kwenye Biblia. Aliota ndoto usiku. Alipowasimulia ndugu zake, wakataka kumuua. Wakataka kuiba ndoto. Unapomsimulia mtu ndoto yako, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa akakufinisha. Amua kujifunza kumtegemea Roho Mtakatifu. Baba, nimeota hii ndoto, naomba tafsiri, maana yake nini? Haya maono yalionyesha usiku kati nimelala, nimeamka asubuhi sina raha, maana yake ni nini? Chukua muda, amua kufunga. Kwani tatizo liko wapi? Chakula kipo tu. Kwani ukila na njaa siku moja alafu ukakaa kwa raha siku 100, tatizo lako nini? Amua kutesa mwili kwa ajili ya kupata mafunuo ya kimungu, ili maisha yako yasiwe vile yalivyokuwa, bali yakawe kwa namna ya tofauti, kwa maana Mungu ana makusudi na maisha yako. Wazee wa kanisa, Jumapili ijayo nahitaji darasa la watoto huko nyuma. Kuanzia Jumapili ijayo nahitaji darasa la watoto huko nyuma. Tuweke utaratibu, tukae chini. Watoto wote watakao huko nyuma wanafanya, wanaangalia video, wanaangalia nini, wakae huko nyuma. Kuanzia Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuotesha ndoto sio kama anakupitishia muda, anakuwa na makusudi. Ila ndoto nyingi zinaibiwa kwa sababu kuna mtu anaitwa mwizi wa ndoto ambaye Bwana Yesu anamtambulisha kwetu kama ni adui. Kazi ya ndoto ni nini? Ni kwa ajili, ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 18 ambayo tumesoma hata wiki iliyopita. Ayubu 33:14 18 ni mambo makubwa matano. La kwanza, kukupa picha ya maisha yako ya mbele. Ndio maana usije ukadharau ndoto. Jifunze kutulia na kuatania ndoto. Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu. Kama Yusufu alivyoota ndoto, angekuwa ajui kwamba atakuwa mfalme, atakuwa mtu mkubwa. Majaribu aliyokutana nayo akawa houseboy, akawa gerezani, yangemshinda. Lakini ukishakuwa na ndoto, yaweza kuwa umeanza biashara imefeli yote, utaamka tena, utaanza upya biashara. Huna matatizo. Yawezekana ukapata mazao yote yakaungua na jua, hutakata tamaa, mwakani tena unapata mazao yataungua tena mwaka kesho, kwa sababu Mungu alikuonyesha ndoto kuvuna mazao makubwa.
Ndoto ukiwa nayo haikukatishi tamaa. Ukisoma katika Biblia, Abraham baada ya kuota ndoto kwenda nchi ya Kanaani, Mungu amemwambia nitakubariki. Alipokuwa njiani alikutana na wafalme ambao walitaka kuchukua mke wake. Akawa tayari kwa gharama yoyote afikie ndoto yake, hata kuuza mke wake. Lakini Mungu akaamua kumtetea. Nilimwambia siku moja, hata itokee nini, hutakufa kwa njaa. Mungu atakutetea kama utakuwa unamtumikia. Mungu ni mwaminifu, hata kuacha mpaka uangamie. Kwa ndoto kazi yake ni kukupa maono. Naomba nikwambie, kuna siku kubwa mbili kwenye maisha ya mwanadamu, mimi na wewe, yaani hapa duniani una siku kubwa ngapi? Mbili. Siku ya kwanza ni siku ulipozaliwa. Ndio maana tuna birthday. Ndio maana ukiona mtu anafika siku ya kuzaliwa anakaa anacheka cheka tu, ana matatizo makubwa. Sio kwamba ufanye sherehe, lakini ni siku ya kufanya nini? Kutafakari. Ah, mimi birthday yako kesho. Unacheka. Yesu asifiwe. Una matatizo makubwa. Ni siku maalum sana kwako. Umekaa tumboni kwa mama yako kwenye giza. Huku ndani nasikia kuna giza pote pale. Si ndio? Huku tumboni miezi 9 ni giza. Si ndio? Si hamna mwanga au unapita kidogo. 9 months is giza. Alafu unatoka kwenye giza. Hapo mwanzo giza kulikuwa na nini? Nchi ilikuwa giza tena ukiwa. Alafu siku nasema ndio unaona nini? Nuru. Kwa historia ya uumbaji iko kwa kila mtu. Bwana akasema, ndio mtoto analia. Sasa siku inafika ambapo ulitoka duniani ukaona nuru, unaidharau. Ni siku ya kutafakari, naenda wapi? Hivi nimetoka wapi? Sio ufanye sherehe siku mbwe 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 mbwe, a a. Ni siku ya kutulia. Kama Mungu anakupa neema kufanya sherehe sawa, lakini pata muda kutafakari. Ni siku ya muhimu sana kwenye maisha yako. Siku ya pili, hiyo siku ya kwanza. Nikwambia kuna siku ngapi? Mbili. Siku ya pili ya muhimu kwenye maisha yako ni siku ulipojua kwa nini umezaliwa. Sasa sijui kama mnajua. Inawezekana tuko watu hapa ndani lakini hawajui walizaliwa kwa nini. Yupo tu. Mimi mtu poa. Wewe ulizaliwa kuwa mtu poa. Kuna uwekezaji mkubwa wa Mungu ndani ya maisha yako. Mungu kuna kitu amekiweka, anataka uwe. Ili kuweza kukijua, kila unapolala usiku, Baba, naomba nifunulie kwa ndoto, naenda wapi? Siku ya kwanza Mungu hatakuonyesha. Siku ya pili inawezekana usione. Siku ya saba inawezekana usione. Lakini naomba nikwambie, unapoendelea kupush, Baba nisaidie, nimechoka na maisha ya kutojua mwelekeo wa maisha yangu, nataka kujua hivi mimi naenda wapi? Kwa nini nilizaliwa? Naomba nikwambie, kama utachukua maombi maalum, hazipiti siku 21, ndoto itatokea papo. Utajiona wewe yule ambao Mungu anataka wewe. Lakini kwa sababu watu wengi hawajajiuliza swali hilo wala hawajaomba, wapo wanabangaiza tu, siku zinakwenda, wapo tu wanasindikiza wengine. Sema sitakuwa msindikizaji, nitaishi maisha yangu katika jina la Yesu. Kataa roho ya usindikizaji. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambapo wewe unatakiwa ndio kiongozi kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kusaidia wengine ili waweze kufika kule ambako Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha. Kwa kazi nyingine ya ndoto ni kwa ajili ya kukuongoza. Kazi ya pili ya ndoto ni kwa ajili ya kukulinda. Kazi nyingine ya ndoto ni kukufanya usipotee njia. Kazi nyingine ya ndoto ni kukuonya kutokana na maadui. Kuna wakati Jumamosi nataka kutoka nyumbani, Roho Mtakatifu ananiambia usiondoke. Alafu nagundua kumbe amekuepusha na bonge la hatari. Kuna wakati naweza kuwa naongea na mke wangu, Roho Mtakatifu ananiambia usiongee naye kuhusu. Nikikaa kimya, baadaye nagundua kumbe sitakiwa kuongea ile jambo. Kuna mambo naambiwa tu bwana usiongee. Kuna mambo naambiwa ongea. Kuna mtu unaweza kuwa umekaa naye na unaongea katika kumwombea. Mungu anakuambia, unaambia Mungu nataka nimwambie jambo, anakuambia no, usimwambie. Kwa sababu sio kila jambo linakuja anatakiwa kuongea. Ndoto zinakusaidia kuepuka kuingia kwenye mitego. Ndio maana inaitwa ndoto na maono. Ndoto ni wakati wa usiku, maono ni wakati umekaa tu mchana kawaida, unashangaa sauti inakwambia, unashangaa picha imetokea. Inakusaidia kupona. Sasa nisikize kwa makini.
Mafunuo makubwa ya maisha ya mwanadamu yanatokana na ndoto na maono. Pasipo maono watu wanapokea. Naomba utambue, katika ndoto Mungu ndipo anapokuja kuongea na wewe kuhusu maisha yako. Jitahidi leo baada ya ibada hii, katulie, mwambie Baba, naenda siku hizi mpaka unifunulie. Mtu mmoja anaitwa Israel au Yakobo akasema sikuachi mpaka unibariki. Natamani leo useme Baba, sitaacha mpaka nimejua kwa nini nakwenda. Cha pili, ndoto inakusaidia kujua vita. Inasaidia kujua vita kwenye maisha. Kama kuna vita mbele yako, Mungu anakuonyesha, inakusaidia kuepuka vita. La tatu, ndoto inakusaidia kuepuka maadui wabaya. Lakini kumbuka, Biblia inasema katika mstari wa 10 na kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 anasema utaota ndoto. 18 anakuambia lazima upate tafsiri. Ndoto bila tafsiri ni ujinga. Na nimekwambia njia nzuri ya kupata tafsiri, muombe Mungu. Yeye ni mwaminifu, atakupa tafsiri. Sasa nisikize kwa makini. Ninaongea kuhusu uwezi wa ndoto. Kitu ambacho ni kigumu sana kwenye maisha ya mwanadamu ni kwamba watu wengi wameibiwa ndoto zao. Kazi ya shetani ni mwizi toka mwanzo. Hajawahi kuwa mtu mwema. Hawa majambazi wa ndoto kazi yao ni kupeleka sehemu ambayo hutakiwi. Ngoja nikwambie, kuna mchungaji mmoja ambaye Mungu alimuonyesha kanisa kubwa la watu milioni 1 Tanzania. Na ndoto ilikuwa kubwa, na naona watu wanaanguka, watu wanapona, kanisa kubwa. Alikuwa ameweka vipawa ndani yake vikubwa. Namjua, lakini siwezi kumtaja kwa sababu tuliongea naye katika namna ambayo ni asili. Haikupita muda, akatokea kabinti akamwangusha mchungaji chini. Bwana Yesu asifiwe. Akajibaraguza kwamba hamna dhambi yoyote, akaendelea kuhubiri. Ndoto ikang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Ikafanya nini? Ikaibiwa. Mpaka leo kama na kanisa la watu 1000 ni muujiza, kwa sababu ndoto imefanya nini? Imeibiwa. Mwingine anaweza kuwa na ndoto kubwa sana ambao Mungu amemuona tayari huyu mtu atakuwa mfanyabiashara mkubwa. Usiku wa kwanza wa biashara duka likabomolewa, wakaiba mpaka mtaji, akakata tamaa. Badala ya kurudi nyuma, ngoja nikwambie, inawezekana mtaji ukaibiwa wote, lakini hutaki kukata tamaa. Rudi kwenye magoti, Baba, Baba, hii imetokea kwa nini? Naomba nisaidie nijue nifanyeje. Baba, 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 mpaka Mungu anakupa majibu. Anza upya. Usiogope, maadamu ni ndoto uliiona. Ndoto yoyote Mungu aliyokupa lazima itatokea, haichelewi. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema haitachelewa, itakufikia, itatokea. Kwa sababu yuko malaika ambaye ametumwa kwa ajili ya, lakini inahitaji maombi. Kitabu cha Danieli sura ya 6. Danieli ilibidi aombe siku 21 ili ndoto yake iweze kutimia. Natamani jifunze kuwa mtu ambaye Mungu anakukumbuka. Mwingine akawa ni mfanyabiashara mkubwa. Mungu alimuonyesha mfanyabiashara mkubwa Tanzania. Ana maroli, ana magari, anasaidia gospel. Kwa alimuonyesha amechukua maroli matatu, anatangaza injili ya Yesu. Yaani ana hela mpaka kiasi kwamba anaweza kukodi masemitrela matatu yamejaa vyombo vya muziki vya kuja kuhubiri nani? Yesu. Na akaona ana pesa nyingi sana benki. Baada ya kuota ndoto, akaingia kwenye kanisa la nabii wa uongo. Kuna makanisa sasa hivi, makanisa matapeli wanaingia mjini. Juzi nilikuwa namsikia mmoja anasema, eti mimi niende mbinguni, naenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikuuliza huyu mchungaji. Yesu asifiwe. Mimi nataka kula hapo. Yesu akija leo kuniambia twende mbinguni au ukae duniani, nitakaa duniani. Nikasema what? Hivi kanisa limefika huko? Ni tapeli wa hali ya juu, lakini amekuwa mchungaji. Kwa ukiingia kwenye makanisa au sehemu kama hiyo, ni kwamba huyu jamaa ambaye alikuwa mfanyabiashara mkubwa alikuwa na maduka mawili Kariakoo.
Mungu alipoonyesha ndoto, kila akiuza hela anampelekea nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Panda, panda, panda utavuna. Haleluya. Kwanza unapanda hela unavuna hela. Sio utapeli huo. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa kapanda. Duka la kwanza waende. Benki wakaja, mkopo alikuwa amechukua. Duka la pili waende. Miaka mitatu baadaye ile ndoto ya kuwa tajiri mkubwa akawa maskini, na bahati mbaya alikuwa sana maroho yale kila saa yuko. Kisha baadaye ninaongea kuhusu wezi wa ndoto. Kuna watu wanaitwa wezi wa ndoto, kazi yao ni kuharibu ile ndoto kubwa ambayo Mungu amekuwekea, wanataka kuichumua na kuiondoa. Natamani watambue, kwa sababu sio watu wazuri. Lakini kuna wengine wanaitwa wezi wa nyota. Ndio maana ukimwona mama mzazi au mama ambaye ana mtoto, siku zote jifunze kuwekea mikono watoto wako. Waachilie mema wanapoenda shule, wanapoenda nje ya nyumba yako, waekee mikono. Baba, naomba ulinzi. Ile mikono ina nguvu, kwa sababu wengi wanaoiba nyota wanaanzia kwenye utoto au kwenye ujana, wanapenda kushika vichwa vya watoto, na akishashika kichwa sio kwamba anamtakia baraka, anaiba baraka. Na ndio maana usiku wakati mwingine kama ni mzazi, amka nenda kwenye chumba cha watoto washike kichwani, waachilie baraka. Kuna nguvu kwenye utosi wa kichwa. Ukikaa kimya, jamaa watachukua na wataiba. Wanaiba kwa ibada wa nyota. Ndio maana tukiwa mtu mzima, mtu anakuja tena kushika kichwani hata kwa juu. Wewe hata namwangalia usoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaanzia wapi? Na ndio maana wezi wengi wa nyota wako saluni. Usiingilie hata umekaa kwenye dryer, sijui kwenye nini, imekaa ile mashine lako, unadhani kwamba mambo yanaenda vizuri. Huo unaomba. Sio kwamba usiende saluni sikatazi. Naenda kusuka. Utasukwa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita, dunia ina uovu huwezi kuelezea. Watu wenye meno ya kucheka hapa mdomoni, naogopa sana. Mioyoni wamejaa chuki, wametumwa na watu kwa ajili ya kufanya mambo yao. Wanaitwa wezi wa nyota. Kina mama wengi ukiwauliza, ambao nimekutana nao, anakueleza matatizo fulani kwenye ndoa, kwenye maisha. Baadaye unamuuliza swali tu dogo, saluni huwa unaenda wapi? Unawafahamu vizuri unaofanya saluni huko? Unawajua wale watu ni kina nani? Huo unaomba baada ya kuwa umeosha hizo nywele zako. Juzi amemwonyesha mmoja anaoshia maji ambayo amechukua kwenye maiti. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnaangalia mikanda, kama mnaangalia hizi nini? Social media. Yaani huku chini ameweka maji ya moto ndio, lakini alikochukua yametoka kwenye maiti. Ndio anamwagia, hata na sumu sasa. Kwa sababu anakamata nyota. Ndio maana nimekwambia kuna wezi wanaitwa wezi, kazi yao ni kuiba, kwa sababu shetani hawezi kutengeneza baraka, ila ataiba kwa mtu mwingine. Ndio maana kinachokusaidia, ngoja nikwambie, wewe usiogope. Kinachoweza kusaidia ni kuwa mtu mwombaji. Hawezi kupata. Hata kama wakikuibia nini hawapati. Ila ukiwa ndio logologo, Mkristo tukishikaji, mpendwa katika Bwana, jamaa watakuwahi. Watamaliza nyota, kwa sababu shetani asingependa kuona ukifanikiwa. Lakini pia nilikwambia wiki iliyopita, napenda nirudie leo. Nyumba unayoishi jiulize sana. Mahali unapojenga nyumba jiulize sana. Ukiona hamna matatizo, hamna tatizo. Lakini ukishaona kuna vita fulani kwenye maisha yako, itakase ile nyumba. Wengine huwa wanahama. Mimi sio ushauri, nasema pigana vita vizuri vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Atumkimbii shetani. Utaama, utakimbia nini? Utaruka nini? Alafu utakanyaga nini? Sitaki kusema madhabahu. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Pambana vita vizuri. Huyu jamaa apige magoti yeye. Akwambie Bwana mimi naomba uondoke tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja wa Mungu alikuja kutoka Nigeria kipindi fulani yuko Dar es Salaam. Tukaingia duka moja kubwa, shopping mall. Tulipokuwa tumeingia naye alikuwa na ameingia tu, kuna upako mguso tofauti. Akawa ameingia duka la kwanza, tulipoingia duka la tatu Kuna maduka fulani yalikuwa ya Wahindi. Wakaanza kusema mwizi mwizi. Mwizi mwizi nani? Huyu bwana, huyu mwizi amekuja nini? Huyu mwizi, kumbe jamaa yuko rohoni bwana, anavunja maroho pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anakasirika kabisa, sasa toka, wakaomba walinzi watutoe. Kwa tukatolewa nje ya maduka. Kwa sababu nguvu tulikuwa tunatembea nayo na yule mtumishi wa Mungu ilikuwa kubwa, haiwezi kwenda nao. Ninaongea kuhusu maagano watu walionao katika maduka, katika biashara. Kuna watu wametoa watoto, kuna watu wametoa wake zao, kuna watu wametoa hela zao ili wafanye biashara katika ulimwengu huu. Lakini ashukuriwe Mungu, wewe una damu moja ya thamani. Damu ya nani? Yesu. Itumie kwenye maombi. Dunia imejaa uovu kuliko vile unavyoweza kudhani. Watu wengi ndoto zao zimeshindwa kwenda kwa sababu hiyo. Lakini naomba nikwambie, chakula kimoja ambacho kinamaliza shetani ni kitu kinaitwa nini? Maombi. Yanaweza kutoa pale ulipo katika maisha yako. Ukiwa unaota mara kwa mara ndoto zifuatazo, sijakwambia kwamba na tafsiri, ila nataka ujue tu kwa sababu ya ufahamu. Mpendo, ujue mwelekeo wako, umekwama. Cha kwanza, umevaa kofia imepotea, jamaa ameshaondoa ufahamu. Cha pili, umepoteza godoro la kulalia. Cha tatu, ulikuwa unasoma kitabu, kitabu kimepotea, wamenyang'anya akili. Cha nne, ulikuwa umevaa pete ya ndoa vizuri, unashangaa unatafuta pete ya ndoa ionekane, whether umeolewa au hujaolewa. Na mara nyingi kina mama ambao wamezaa wanaanza kuchepuka na watu ambao ni wabaya, kwa sababu kuna machepuko ya kishetani. Mara nyingi wanaota ndoto wametolewa pete, anaidharau ndoto, pete tu bwana, anaitafuta ionekane, tayari ndoa ime. Sasa angekuwa anajua, angepewa mawazo, kumbe Mungu anataka kumponya ndoa yake, lakini hajui. Maisha yameshaharibika. Nilikwambia wiki iliyopita, ulikuwa unaendesha baskeli, unaendesha gari, unaendesha pikipiki, vimepotea ghafla kwenye ndoto. Umekwama kwenye mwelekeo. Muombe Mungu kwamba akupe neema ya kujua maono yako. Kama yameibiwa, pambana vita vya kurejesha, kwa sababu umepewa mamlaka ya kupigana vita vya kiroho na kuweza kushinda katika jina la Yesu Kristo. Uovu wa adui ni mwingi. Mtu pekee anaweza kushinda ni muombaji. Ndio maana ukienda kwenye kanisa ambalo maombi ni kitu kingine, unakwama. Lakini kwenye kanisa ambalo linasisitiza maombi, ndio nguvu ilipo ya Ukristo. Bwana Yesu alisema kesheni mkifanya nini? Natamani katika kanisa yetu na Wakristo ambao wakiamka asubuhi wanaomba, mchana wanaomba, wako kazini wanafanya kazi wanaomba, wako kwenye kilimo wanaomba. Mtu ambaye ameamua kuishi maisha ya kuomba kila saa, yuko rohoni, sio lazima aonyeshe watu wa dunia. Haya mambo sio ya kuonyesha watu wa dunia, kwa sababu wanapita na wewe. Ndani ya moyo wako ingia, omba. Kuwa ni mtu ambaye kila saa ni mtu wa kuomba. Naomba nikwambie, hakuna ndoto, hakuna mwizi anaweza kuchukua nyota yako. Lakini ukiwa ndio Mkristo magumashi, sikia kwenye redio. Bwana Yesu asifiwe. Nini nifanye sasa? Nataka kwenda mbele nipate ndoto. Cha kwanza, lazima uwe na uhakika na wokovu wako. Kama ulikuwa umeokoka, umeyumbayumba, amua kusimama sasa na Yesu kikweli kweli. Usikisie tena. Vinginevyo uwezi wa ndoto atakuibia. Huwezi kwenda mbali. Mmoja alianza biashara, Mungu alimuonyesha, alikuwa ameokoka, akaacha kwenda kanisani. Mungu akamwacha, akafanikiwa kwenye biashara. Biashara ikapata hela nyingi. Haikupita muda akaanza kunywa pombe. Haikupita muda kina dada wakagundua kumbe kuna handsome boy. Bwana Yesu asifiwe. Wakatafuna hela zake zote. Akapoteza ndoto ya mfanyabiashara mkubwa kwa ajili ya furaha ya siku mbili. Natamani umwangalie Mungu katika picha kubwa. Una miaka 70 ya kuishi. Muombe Mungu usimalize kwa shida. Muombe Mungu usimalize kwa mateso. Muombe Mungu akupe angalau siku za kufurahia maisha na wewe. Sio kila siku tabu tabu tu. Kuna wengine ndio wanafurahia maisha. Muombe Mungu sio msindikizaji.
Uwe ni mmoja wa watu ambao Mungu amewapa neema ya kufurahia, kwa sababu Mungu alituumba sio kwa ajili ya mateso. Mungu alituumba tuweze kufurahia uumbaji ambao ameweka. Kwa unahitaji kuungamanika na Mungu hasa kupitia mlango wa ndoto, ili ujue makusudi na mpango wa Mungu katika maisha ambayo Mungu amekupa. Jambo la pili, naomba kama Mungu aishivyo hapa, naomba nisisitize, naomba usiwe redio ya shetani katika jina la Yesu. Usiwe, kuna watu ni viredio vya shetani, umbea mbea, maneno maneno, chuki chuki, hasira hasira, uongo uongo. Usiwe redio ya shetani. Ongea kwa pozi, ongea ukiwa na kitu cha kuongea. Badala ya kuwa umepata shida ndio unaumwa tumbo, tumbo linakuuma mpaka unasikia shida. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi sio jamani, tumbo la kufa. Hiyo ni redio ya shetani. Ugonjwa huu umenikamata mgongo mpaka nashindwa kutembea. Yaani mambo yanazidi kuwa magumu, nimeombewa lakini wapi? Mpendwa katika Bwana, usiwe redio. Kwani nani amekwambia uongee? Kwani ukikaa kimya kuna tatizo gani? Usiruhusu ukawa redio ya shetani. Sijasema ufiche matatizo, lakini unataka kuongea, angalia hivi Biblia inaniruhusu niongee jambo hili. Biblia inasema kwamba kifo na mauti viko katika nguvu ya ulimi. Sasa usiruhusu, ili ndoto yako itimie, jifunze kusema neno la Mungu linasemaje. Sina chakula nyumbani, hata hili litapita. Mungu atafungua njia. Kama unaomba omba, sijasema usiombe msaada, lakini naomba uwe makini, jiulize sana maswali kabla ya kuongea. Domo langu halijafungua hata la kwangu. Jifunze kutoongea tu maneno. Hapo utakuwa umekwepesha mtego wa wezi wa hatima. Sikiza kwa makini. Shetani ajui unawaza nini mpaka utakapoongea. Mungu anajua, ila shetani hajapewa uwezo huo. Ajui. Yeye anakuona unakwenda, utakapoanza kuongea ndio mapepo yanaingia. Kwa usimruhusu ukawa ndio kipaza sauti cha shetani. Jambo la mwisho, muombe Mungu akupe neema kila unapoingia kulala usiku. Baba, nifunulie ndoto ya maisha yangu. Usikose kuomba hayo maombi. Baba, ongea na mimi kupitia ulimwengu wa ndoto. Kila siku ya maisha yako tengeneza mfumo katika maisha wa kuomba. Ukishatengeneza mfumo ni rahisi kufuata. Lakini usipokuwa na mfumo, siku hiyo utaomba, siku nyingine uombe. Ngoja nikwambie, maisha yanakuwa ya kishikaji. Yamekwenda hayajaenda sawa tu. Hatuja duniani kwa ajili ya ushikaji. Kuna kitu Mungu amewekeza, ndio maana amekupa vidole vitano, amekupa masikio, amekupa miguu, amekupa nguvu. Hakutaka ukae kama mtu ambaye amepoteza muda duniani. Hujaja kusindikiza watu. Kuna kusudi la Mungu ndani yako. Natamani neema ya Mungu ishuke, ulimwengu wa ndoto ukafunguke kwenye maisha yako. Tusimame. Yesu astahili.
Yesu astahili heshima na
Yesu astahili
heshima na utukufu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, Nimesikia neno lako na kushukuru kwa sababu unanipenda. Asante kunifunulia jambo hili. Naomba unisaidie isije nikawa ni mtu naisikia tu lakini sifanyii kazi. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninajua na ninakumbuka nina ndoto nyingi nimeziota, lakini zimeibiwa Bwana. Leo nakuja mbele zako, ninatubu Bwana kwa namna yoyote ambapo nimekuwa mzembe na kushindwa kukumbuka na kufanyia kazi ndoto zile. Asubuhi ya leo Baba, narejea kwako kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaomba ndoto yangu yoyote iliwahi kuibiwa na yule mwizi wa ndoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe adui, rejesha ndoto yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ambayo imeiba ndoto yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, rejesha leo. Ongea na Mungu wako. Unajua ndoto gani imeibiwa? Ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako. Rabo Zakaria rabo shekuria rabo remo Zakaria rabo shakaria rabo ika rabo shakaria rabo ramo Zakaria rabo ika rabo Zakaria rabo ekorianda rabo zaba riba zekoriantereba katika jina la Yesu. Baba, rejesha ndoto ya watu wako, rejesha ndoto ya watoto wako, kile ambacho adui ameiba Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, rejea leo Baba. Naona neema kwa ajili ya kuota upya ndoto hiyo, kwa ajili ya kuota upya mawazo hayo, kwa ajili ya kuota upya sababu hiyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekabakande rebosa koria karianda raboshake, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, nguvu zozote za giza, mamlaka zozote za kuzimu ambazo zimejipanga kwa ajili ya kuharibu ndoto ulionionyesha leo, kwa jina la Yesu naamuru, ewe mamlaka, ewe madhabahu, angamia leo, shindwa kwa jina la Yesu. Achia ndoto yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kama kuna tabia yote ndani yangu ambayo sio ya kimungu, iwe ni hasira, iwe ni mawazo mabaya, iwe ni uzinzi, iwe ni uchafu, iwe ni kupoteza muda, leo kwa jina la Yesu ninaamuru, ewe tabia ya adui kwa ajili ya kuiba ndoto zangu, noka kwenye maisha yangu. Omba Mungu kwa ajili ya tabia ambayo unaijua. Wewe unajua, unajijua tabia yako mbaya, nani anajua mwingine? Ongea na Mungu wako, kataa hiyo tabia, tabia ya kimdomo mdomo, tabia ya kuongea mambo ambayo hayakuhusu, tabia ya kuropoka ropoka, kataa, ivunje kwa jina la Yesu. Kariando robo shekorianda rabo rema sekorianda rabosha ikarabosa korianda rabo marendo robosa ekorianda rabo sheko rabosi ama rende reba korianda rabosa ekorebo ramo zako rebo shakorianda rabosa rebosi yaka rabo, katika jina la Yesu. Baba, ondoa tabia ya hasira. Baba, ondoa tabia ya kupoteza muda kwenye simu. Baba, ondoa tabia ya kuangalia TV bila mpaka usiku wa manane. Baba, vunja tabia ya kutoomba. Achia maisha yangu, achia roho yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, naomba leo, majambazi wameniibia mengi. Nikiangalia maisha yangu naona nimeibiwa vyote, lakini wewe unaweza kurejesha. Nilikuwa nafanya vizuri darasani, leo nimekuwa mjinga. Nilikuwa napandishwa vyeo, leo nimekuwa mpuzi. Nilikuwa nafanya vizuri kwenye biashara, leo nimefilisika. Nilianza kilimo Bwana, yote kimeharibika. Leo nanyosha mikono. Baba, naomba wale walioiba hatima yangu, walioiba muujiza wangu, rejesha kwa moto katika jina la Yesu. Ndoa yangu iliyoibiwa, rejea kwa moto. Ongea na Mungu wako kwa ajili ya kile ambacho unataka Mungu akirejeshe. Ongea na Mungu wako kwa sababu adui ameiba. Unajua nini umeibiwa? Rekabaka sekorianda rabo remasio korobo shabakarianda rabo seke ekarianda rabosha ikarabosa korianda rabosa ko ramo Korianda rabo shekoria rakoma leno robo se korianda rabo sa riba se koria kariendo robo shekoria riko baka tereba remose kereba shiondo robo ramose korianda rabosa eko rianda rabosa katika jina la Yesu. Adui achia baraka zangu, achia muujiza wangu, achia mpenyo wangu katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, asubuhi ya leo nanyosha mikono, naomba neema ya kuota ndoto. Baba, weka ulinzi juu ya ndoto zangu kuanzia leo. Naomba neema ya kukumbuka ndoto, naomba neema ya kukumbuka ndoto, naomba neema ya kutafsiri ndoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, naomba wale wezi wa ndoto wanaokuja kuiba ndoto zangu, naamka asubuhi nimesahau kila kitu. Leo kwa jina la Yesu, ewe mwizi, kamatwa, fungwa mikono, achia ndoto zangu katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, mimi sijajua unaota ndoto gani. Ongea na Mungu wako kwa ajili ya ndoto, mwambie Baba, naomba nianze upya, naomba ndoto kuanzia sasa. Karebosa korianda raboshi ikarabose kutarenda rabo remasio korobosha karende reba rakobakasianda rabosheko rekamakarianda raboshe korianda rabo rakobakarianda rabo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Baba, sema Baba, mikono hii inanyosha juu. Umesema utanipa nini? Kuifundisha vidole vyangu kupigana vita. Baba, kuna vitu naona nimeibiwa kwenye maisha yangu. Nimekuwa ni mtu ambaye naishi tu, maisha yamekuwa sielewi, vita vimekuwa nyingi, kila siku nakuombaomba, nimechoka. Naomba neema Bwana, madeni yamenizidi kupitia ibada hii. Baba, kwa jina la Yesu ninafuta roho ya madeni. Achia vidole vyangu, achia mikono yangu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafuta roho ya kupata na kupotea, roho ya chuma ulete, roho ya kupoteza, roho ya mikono iliyotoboka. Baba, mikono hii inanyosha kwako. Damu ya Yesu, nena mema kwenye mikono hii. Damu ya Yesu, nena mema kwenye mikono hii. Damu ya Yesu, nena mema kwenye mikono hii, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu ninaomba ubiri Bwana. Mtumishi wako Samson alipotaka kuwa na hatua ya mwisho, akasema Baba, nisaidie kwenye hili. Naomba ubiri Bwana kalisikie. Najua uliniumba, nakumbuka siku ya kuzaliwa, lakini bado sijaelewa kwa nini nilizaliwa. Najua inawezekana imeibiwa hatima yangu. Leo kwa jina la Yesu, Baba, yoyote aliyeiba sababu ya mimi kuzaliwa, labda wakati wa udogo kuna watu waliniwekea mikono, kuna watu waliiba nyota yangu, kuna watu waliiba maisha yangu. Leo kwa jina la Yesu, kokote kule ambapo nimeibiwa, ninarejesha kwa moto katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, pangua hizo ngome, ongea na Mungu wako, pangua hizo mamlaka, mwambie narejesha kwa moto, narejesha kwa moto, narejesha kwa moto, narejesha ili